Kwako kwa kuona
Nyumba karibu 11 hizi kumeshukuliwa na maji.
Serikali itaka tufanye nini? Tufanye msaada itengezana mabomba na watu hifadhi.
Kukabiliana na changamoto ya ile jua kali, kwa sababu inabidi tutafute maji kwa ajili ya kukuza vitendo vyetu.
Sababu sisi wananunua ile shamba, sisi tulikuwa watu wadogo na wao pia walikuwa na
Mabadiliko ya tabia ya nchi ni mabadiliko ya muda mrefu ya hali ya hewa ikiwemo ongezeko la joto, mabadiliko ya mvua, ukame zaidi au mvua nyingi mara moja, kuongezeka kwa kina cha bahari na tukio la mawimbi ya joto. Mabadiliko haya yanawachagiza sana wananchi walio chini ya rasilimali dhaifu na wanaotegemea shughuli za kawaida za maisha kama kilimo kidogo, uvuvi, biashara ndogondogo na utoaji wa huduma za jamii. Mtazamaji wa Zenji Update Online TV, karibu tena katika makala hii maalum ambayo itaonyesha hali halisi ya maisha baadhi ya wanawake na wananchi wanaoendelea kuathiriwa na hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa ni mjini Kiuyu, shehia ya Kiuyu Minungwini, ambayo ina jumla ya wakaazi 6,023 na wanawake 3,109 na wanaume 2,914 sawa na kaya 17,000 iliyopo mkoa wa Kaskazini Pemba. Ikiwa sababu kuu ya kupaza sauti ni kutaka msaada katika kuendeleza mapambano yao wanayoendelea ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ambayo kupitia makala hii wameeleza changamoto mbalimbali ikiwemo kupanda kwa maji chumvi katika makazi yao, mvua zisizo na utaratibu, kukosa kufanya shughuli za kilimo, umaskini wa kipato, vitendea kazi, umiliki wa ardhi ikiwa ni changamoto endelevu katika shehia mbalimbali ikiwemo mjini Kiuyu, Kambini, Kichokochwe, Chwale na Minungwini. Akina mama hao bado wanaendelea kukabiliana na changamoto hizo kwa njia mbalimbali ikiwemo kulima kilimo msitu, kupanda mikoko, huku changamoto hizo zinazowakabili zikiwa kikwazo kikubwa ambapo wameeleza.
Miaka 4 kutoka nyuma ndio hali kama hii. Tunaishi sehemu kama hizi wetu, lakini yanaishia hapo hapo, yanaishia kwenye TV, yanaishia kwenye mitandao, basi hakuna ziada kinachopatikana. Serikali tuangalie kwa jicho la huruma, liangalie. Hakuna mtu yoyote aweze kuishi kwenye mazingira kama haya. Hakuna binadamu aweze kuishi katika mazingira ya hapa, aidha kutuondosha, aidha kutusaidia tujenge majengo mengine, au japo kuzuia hizi sehemu mazingira ambayo hayana uhai wa kuishi.
Hapo ndajenga wapi?
Hebu angalia wewe, mtu analala nyumba kama hii, anatoka nyumba kama hii, anatoka humu, maisha yake hayako hatarini. Wakati kama huu, wakati wa maradhi ya mbu, malaria, mnaishi tu kimungu Mungu, lakini hakuna hata.
Ndogo sana nipate alau mtu akunisaidia mimi mwenyewe, kila tatizo linanitokea narekebisha mimi na ni ndogo.
Vipi hawa watu ya kuwaendesha tuwasaidie vipi? Ushanifahamu? Kwa sababu mtu kama hajaona kweli, sitakuja kwa hapo ameanza kunisaidia jambo fulani za shida hii, lakini huyu ile shida yangu ni vipi? Utasema huyu kankuja tu kunijaribu, pengine hana lolote. Lakini ukishakuja kule niliko na huyu fulani ana shida hii, ana shida hii, utajua kama huyu mtu ana tatizo kadhaa, tusaidie nini, tufanye hiki. Lakini kwa kukwambia tu fulani nakuja nataka unigae kitu fulani, nitakwambia yule ana chochote kankuja kuja nichuma tu.
Sasa mabwawa ya chumvi yanazuia maji huko hapo kambini kibao, Kagagani kibao, wapi kibao. Sasa
Ilikuwa ni 20 mitiyo hapo. Lakini sasa hivi kusema kweli, ikifika maji ya mwezi 29, sasa mwezi 29 lama mvua basi inaisha kule, utaona hali sasa kwamba.
Mabadiliko ya tabia nchi yapo na pia anatupa changamoto sisi wakulima, kilimo msitu au wakulima shughuli katika.
Jua linakuwa kali. Kwa jua likiwa kali tunaathirika kutokana na vipando vyetu ambavyo tumevitunza na kukabiliana na changamoto ya ile jua kali, kwa sababu inabidi tutafute maji, kwa sababu ardhi huwa inakauka. Kwa hiyo tutafute maji kwa ajili ya kukuza vipando vyetu. Kwa hiyo tunaathirika kwa sababu zao usipoyatilia maji lazima yanakuwa hayakui, lakini ukiatilia maji ndio yanakuja juu. Huwezi kukaa usiatilie maji, na kama ukisema uatilie maji lazima wewe ufuate maji, kwa sababu jua kali, pengine unakuta mito inakauka, visima vinakauka. Kwa hiyo inabidi utumie kifua na kiti kwa ajili ya kukuza mazao. Wangetusaidia labda kuchimba visima kwa ajili ya kupata hayo maji, kwa sababu tunaathirika sisi na vipando vyetu. Unajua kila kitu ni maji, bila ya maji hatuwezi kuishi. Bila maji kwa vifua na kichwa, mtu unakuta maji labda unaenda bondeni maji hakuna, lakini unalazimika wewe kutia maji ili mazao yawe juu. Kwa hiyo inabidi wewe utumie nguvu zako kwa kubeba maji kwa kifua na mikono ili kufikisha shambani kwa ajili ya kukuza vipando.
Kwanza kuwe na mazingira kabla ule mti haujakuwa pale chini unakuwa kuaje. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa kwenye mashamba yetu ni maji.
Ndio kupanda panda hivyo hivyo kwa sababu ndio shida maji.
Pia ina changamoto zake. Changamoto pia tunahitaji tupate vifaa, kwa sababu kuna wakati wa mvua, kuna wakati wa baridi, tunahitaji majaketi. Kuna miti miti mule inayochoma choma visiki visiki, tunahitaji rain boot, tunahitaji mapanga, tunahitaji muda wa usiku watu watapiga patrol, tunahitaji maboti, tunahitaji matochi, tunahitaji mawasiliano, lazima tuna ushirikiano.
Sasa lazima tuone hatuna kazi, lakini tukifanikiwa tutakuwa sisi ni watu wazuri. Lakini sasa bado hatujaonekana na kitu. Au mashimo tuliopiga tuachekwa. Hamuna nchi hata mmoja mtakaopewa. Sawa. Si shamba letu. Watu wa serikali tuangalie kwa jicho la rehema na itupe huduma hasa, ili tutakachokitengeneza kikileta mafanikio na walio nyuma na wapate bulhamu waweze kufika na wao wajiunge.
Ni makavu sana, yanahitaji mbolea kwa nguvu. Halafu bila mbolea mashamba yetu yana magugu makubwa sana. Jinsi ya kwa tunajitahidi kutoa, kulima, kufanya, kutenda, lakini na miba inatuathiri sana. Vifaa uongo alhamdulillah yote tunafunika miguu kwa vifaa uongo kuniparura. Halafu ndo mashamba yetu ni makavu, yahitaji mbolea. Migomba haiwi, ukiweka waka hivi hivi, aidha unakufa unarudi chini, hata ukiweka unarudi chini. Kipindi tulichopewa migomba alhamdulillah ni kizuri, lakini kidogo kilikuwa ni tete. Migomba mingi iliathirika, ni kidogo tu ilokuja juu. Hatuna budi na kuongezea migomba ya kwetu wenyewe. Si haba, tunashukuru sana alhamdulillah rabbil alamin, kwa sababu hilo tuliambiwa kama alokuwa migomba imeathirika tu tujaze, tutafute tafute, tukijaza. Tumejaza hivyo, tumefanya hivyo, tumejaza alhamdulillah. Sasa hivi kidogo afadhali.
Yake. Ikifika muda kwenda shamba, haya tutokeni. Mashimo kama mnayoyaona, tushachanganya mbolea na yote ni kushirikiana na familia. Na tushachanganya mbolea, tushatayarisha kwa ajili ya kupanda, ili kutoka kwenye kilimo cha zamani kuingia katika kilimo cha kisasa.
Isipokuwa nalima shamba ya mume wangu katika mirasi yao ya kwa baba yao, ndiyo nayo limamie. Mie amenioa mpaka nikakaa hapa, sijui vile miaka gani tena, tukia miaka hii mpaka saa hivi twahudumika tokea siku hizo mpaka hapa leo. Kwanza tukilima migomba na mihogo, saa hivi ndio ile shamba kanikabidhi mie nifanyie kazi. Kwa hivyo sina msaidizi isipokuwa nahudumika kwa mie kwa nguvu langu na jasho langu. Kwa hivyo naomba Mutupatie angalau pesa kidogo tupate tuwapate wale wasaidizi.
Sababu sisi wananunua lile shamba, sisi tulikuwa tu wadogo na wao pia walikuwa ni wadogo, lakini bahati nzuri nusu wameshatangulia.
Mtazamaji, zaidi ya nyumba 11 katika kijiji cha Mjini Kiuyu zimeathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi kwa kupanda kwa maji chumvi katika maeneo yao, ikiwa ni pamoja na maeneo yasiyopungua 2000 Zanzibar yameathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Maeneo hayo ni pamoja na Mjini Kiuyu, Mchanga Mdogo, Kambini Kichokochwe, Kiuyu pamoja na Chwale kwa upande wa wilaya ya Wete.
Shamba niliyoitumilia kwa ajili ya kufanya kilimo msitu ni shamba la wazee wangu. Sina umiliki wa hilo eneo. Ni shamba la wazee wangu na walinunua na waraka wanao. Nilienda nikaongea nao na wakaniruhusu kuweza kulitumilia hilo shamba. Shamba waliuziana wao kwa wao, kama unavyojua jamani, wazee wa zamani. Wazee wa zamani tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unapotaka kupiga foundation tu inabidi uende ardhi na mazingira. Ukifika kule kuna karatasi utapewa, ina kila kitu. Lakini zamani watu walikuwa wanaenda tu kwa sheha, anaitwa sheha, wanaambiana bwana mimi huyu namuuzia, tayari wanaandikiana tu kwa wino wa kalamu na karatasi zile na muhimu na muhuri na nini, mtu anakabidhiwa, anakwambia waraka wangu tayari nao. Na huo ndo ulivyo.
Kwa hivyo bora muendelee hivyo hivyo na utamaduni huo.
Hakuna umuhimu wa kuruhusiwa kwa sababu kila mmoja kantafuta sehemu kankwenda, aliyepo hapa ndio ajituma nguvu zake akipata kula na wanawe.
Riziki na watoto.
Shamba ni la mume wangu, ni urithi wa mume wangu, kwa sababu mwanzo nilipoanza kulima alikuwa bado yupo, na yeye ndio alokwenda nipeleka kujue kama atakalima shamba hii hapa, lakini hatujakaa sana, si muda mrefu sana Mwenyezi Mungu akamhitaji,
Aha.
kwa hiyo akafariki. Kwa hiyo mpaka saa hizi bado nikeendeleza mimi, na tokea siku hiyo mpaka hivi sasa sijaona wasiwasi wowote. Kama mama yake na ndugu zake na kaka zake, lakini kwa kwenye shamba hawajakuja wewe fanya shughuli zako, sina waraka wa shamba wala sijajisajili kwenye shamba wala lolote. Hichi ni ya kwake, ajulikane kama hichi ni cha kwake, hichi si chako, julikane kama shamba hili si la kwako, kama watazuka wale wenyewe, kwa sababu siwezi kujichukulia tu hatua moja kwa moja nikasema hili shamba naenda kulisajili moja kwa moja, au sivyo? Kwa sababu yule mume ana na wenzake na bado mama bado akeko duniani.
Hiyo mimi nikamfuata zile pesa tayari nishapata, tukaenda kwa sheha, tukaenda kwa sheha, tukaenda kule kwenye eneo, tukaenda kwa wapakana wenzetu, tukaonesha mpaka mzoni huyu na shamba inaanza hapa mpaka hapa. Ikabidi tukafanya nini? Tukanunua 600,000. Tukanunua, ikawa tushirika na mume wangu. Sasa hapo nishanunua, lakini tushirika na mume wangu. Afu kaja katoka mgogoro tukaachana. Mimi na yule mume ikabidi tukigawa. Yeye mimi nikapata yangu na yeye akapata ya kwake.
Ni hapa kwa sheha tu ndio mwisho mlipofikia.
Tukaandikia na waraka, sasa ndivyo tuelewavyo, kama ukishapata waraka shamba ishakuwa yako.
Mwanzo ilikuwa kiufupi, kama sisi tulikuwa hatuna uelewa wowote, kwa sababu tunaona ni hali ya kawaida, tumezaliwa tumekuta pale pale, hatujui kama watu walikuwa wanafanya nini, wanapanda ile kwa kuzuia ule mmomonyoko. Lakini sasa tunashukuru tushapata uelewa, tunaelewa nini cha kufanya, tunaelewa nini umuhimu wa ile miti, ule umuhimu wa miti, na hawaelewi kwamba ile miti kila tukizidi kukata sisi yale maji yanatoka kule na kuja juu. Hiyo ni athari itatuathiri sisi, ingawa sisi tunaona bali tupo mbali na bahari, lakini si hivyo. Kila siku zikienda mbele ile bahari bali inazidi kukwea. Ile miti sisi kama wananchi au sisi wanakijiji tusha kuchomeka mule, tukikaa kama baada ya siku mbili au tatu tukienda zote zitachomolewa. Kwa hiyo ile inaturejesha nyuma, na wanaofanya hivyo bila shaka si watu wazima, bali ni watoto ambao hawaelewi ile miti ina umuhimu gani. Kwa hiyo tukakaa sasa hivi tukajadiliana, tukaona hiyo process ianze tena upya. Kwa hiyo sasa hivi tushakaa, tushajadili, tushaanza kuunda kamati ambayo itaenda kule kwa ajili ya ulinzi.
Wasichoke kutushughulikia, wazidi kutupa elimu, tuzidi kufanikiwa, kwa sababu anapofanikiwa mwanamke imefanikiwa jamii.
Natamani kuwamiliki ardhi kwa niaba ya maendeleo na yote setu.
Pande miti wanakubali, kushiriki katika kilimo msitu wanakubali, na ndio kwa asilimia kubwa kama 80 kama ilivyopendekezwa, wamo wao wanawake, 20% tu ni wanaume. Kwa maana utakuta idadi kubwa wanaochukua nafasi kubwa ni wanawake.
Twabeba maji kwa vifua tukimwagilia, na bila kufanya hivyo msingekuwa na hata mti mmoja huo mkubwa. Hii migomba pia niliipanda kipindi cha mvua, lakini tulikuwa tukimwagilia maji. Nashukuru hiyo hapo imesimama. Elimu ndo kila kitu, kwa sababu pale unapopewa ile elimu wajua wafanya kitu kwa uhakika. Ina maana elimu ni kitu kikubwa kuliko kile kitu cha mkononi utakachokuja pewa. Ina maana wao.
Jumuiya ya Uhifadhi wa Misitu Kimataifa CFI, Jumuiya ya Misitu Pemba CFP pamoja na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar ni wadau wa masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, wakiwa ni watekelezaji wa mradi wa Zanzibar Women Leadership Climate Change in Adaptation ZanzAdapt uliofadhiliwa na Canada Global Affairs. Wanaendelea na juhudi za kuwasaidia wanawake kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tuko kando kando ya bahari, basi lina mtihani mjini Kiuyu, na baadhi ya hayo maeneo watu wameweza kuacha mashamba yao na matokeo yake bahari ikija juu ikenda ikiwala watu na kuzidisha umaskini ndani ya nyumba zao. Anayekwenda kuathirika zaidi ni mwanamke na mtoto. Community Forest Pemba toka tulipoanzishwa tumekuwa tukitekeleza miradi mbalimbali ya kimazingira na kukabiliana na hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mambo mbalimbali tumekuwa tukifanya, ikiwemo ujenzi wa shule mbili kwa Kokota na Njau, suala la kilimo mseto, masuala ya kilimo cha mboga mboga, uvunaji wa maji ya mvua, ujenzi wa mahodhi, ufugaji wa nyuki, upandaji wa miti ya mikoko cha mjini Kiuyu. Ni mashuhuda kina mama na wazee wangu, mkishiriki kikamilifu, tukishirikiana katika upandaji wa miti ya mikoko. Naomba tusichoke, kwa sababu kila tutakapochukua juhudi hii kuhifadhi mazingira yetu ndiyo tunanusua, kama alivyozungumza mkurugenzi wa uendeshaji wa mradi, ni kwamba jambo la mwanzo ni kwamba ni kuwawezesha akina mama, jamaa tuelewana vizuri, kuwajenga uwezo kwenye masuala ya uongozi, lakini vile vile kuweza kusimamia shughuli zenu ambazo mtakuwa mnazifanya. Amezungumza mkurugenzi wa uendeshaji. Shughuli ya pili ni masuala ya kilimo mseto, kama ambavyo mmezungumza, kuna miche mbalimbali mmekuwa mkipewa, kwa mfano miche ya migomba, miche ya minanasi, miche ya miparachichi au miche ya matunda na mazao mengine mbalimbali mmekuwa mkipewa.
Sababu imefanya utafiti na tukagundua kwamba nafasi za wanawake bado, habari za wanawake bado zinaandikwa kwa kiasi kidogo mno kuhusiana na uongozi katika masuala ya climate change, lakini wao ni waathirika wakubwa yanapotokea mafuriko na majanga mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo tutatumia waandishi wa habari kupaza sauti za wanawake wasiosikika, kalamu zao kutoa ujumbe kwa jamii ili wanawake waweze kusema changamoto ambazo zinawakabili katika mambo mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hivyo tunawasihi waandishi wazungumze ili jamii ijue nini ambacho kinawaathiri wanawake katika mabadiliko ya tabia nchi.
Athari hizi zina sehemu mbalimbali ikiwemo wakulima wadogo wadogo kupoteza mazao, hivyo usalama wa chakula unakuwa hatarini. Watoto na wanawake wajawazito katika kaya zilizoathirika wanaweza kupata utapiamlo na upungufu wa virutubisho, biashara ndogondogo za mikono, uvuvi, kilimo na mazao ya mbogamboga kuathirika, gharama za maji kuongezeka.
Wanawake mara nyingi hutumia muda mwingi kupata maji safi na kupambana na kuharibiwa mashamba. Wakati huo huo, watoto kupoteza masomo, uharibifu wa miundombinu ya barabara, maji ya kunywa na mifumo ya mitaro kutokana na mvua nyingi au mawimbi makali, hatari ya mafuriko, mmomonyoko wa ardhi na kuongezeka kwa ukungu na vumbi kutokana na hewa ya moto.
Ni kile cha upandaji wa maji ya bahari juu, ambacho hichi kinaathiri wanawake wengi sana katika sehemu za kilimo ama sehemu za makazi, na kuwasababishia kuhamahama kwenda hapa na pale, na hatimaye kuwaletea wanawake hali za unyonge na kupelekea umaskini kwao binafsi na hata kwa nchi kwa ujumla.
Uwanja mpana, na ikiwa na uwanja mpana, kwa mfano unakuta mabadiliko ya tabia nchi pia yanaingia kwenye swala la afya, maradhi mengi yanajitokeza, na ukiangalia maradhi yanapojitokeza, wahusika ambao wanaoathirika zaidi ni wanawake na watoto. Kwa hiyo hilo mmoja. Ukija la pili, kwa upande wa maji, mabadiliko ya tabia nchi yanaleta jangwa ama ukame wa maji, wanaohangaika ni wanawake na watoto. Kwa hiyo sasa ukitizama hapo utakuta ipo haja sasa na wanaume nao kufanya nini? Kujiingiza ama kushirikiana na wanawake, sio kuwaachia wanawake tu pekee yao pale inapotokea athari zile za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano ukienda tena upande mwingine inapotokezea mafuriko, utakuta wanawake ndio wengi ambao wanaathirika. Wanaume wao utakuta wanaanza kutafuta sehemu za kwenda wakajistiri.
Mtazamaji, serikali na taasisi binafsi zinapaswa kujenga miundombinu ya kunusuru maji, mabwawa ya kuhifadhi maji, kuongeza ufikaji wa maji safi kwa kaya ambazo zimefikiwa na athari hizi, kuanzisha sera zinazowalinda wanaokabiliwa na athari hizi na utekelezaji wake ukifuatiwa sambamba na wanajamii, masheha na viongozi wa dini, wahudumu wa afya, kutoa elimu na kufanya kazi kwa pamoja kwa kufikia suluhu zinazofaa kwa mazingira hayo. Mpaka.